Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji wana darasa letu la Riyadh Salihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika mwendelezo wa darasa letu. Tutaendelea tukitokea pale tuliposita kipindi kilichotangulia. Tulisita katika eneo ambalo Bwana Kaabi alisema kuwa yeye hakuwa na udhuru alipoulizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kipi au kitu gani kimefanya wewe usihudhurie vitani, ubaki tu nyumbani ukatakhallaf? Akasema, ukweli ulivyo, sina sababu na wala udhuru wa kweli, kwani sikuwa na udhuru. Na hapa kwa jina la Allah, sikuwahi kuwa na nguvu kat kuliko muda huo, wala sikuwa na wepesi wa hali kiuchumi kuliko muda huo. Basi akajieleza hivyo, sikuwa na sababu yoyote ya kufanya hivyo. Hina takhallaftu ank, nilipokuendea kinyume nikaacha kupigana, kwa kweli sikuwa na sababu za msingi. Qal, asema Kaabi akitusimulia, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, baada ya mimi kujieleza na kutamka bayana kwamba sina udhuru, akasema amma hadha, anaiambia jamii pale msikitini, amma hadha, ama huyu Kaabi, faqad sadaq, ameeleza ukweli, hakutaka kuzunguka wala kung'atang'ata ulimi atafute la kusema. Faqum, haya simama uende zako, hata yaqdhiya Allahu fika, mpaka Mwenyezi Mungu atapotoa maamuzi kuhusiana na wewe, ndipo nitakwambia la kukwambia. Kwa sababu amri ya kutoka kwenda vitani, kwenda kwenye mapambano, haikuwa jambo langu mimi, ile ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi ilikuwa ni muballigh, mfikishaji. Na kwa kuwa wewe hukwenda, umekiuka amri ya Allah, utafanywaje? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndio atakayekuamulia. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqum, basi simama uondoke, hatta yaqdi Allahu fik, mpaka Allah atapokuamulia, atapokuhukumia, atapokutolea maamuzi. Bas anaendelea kusema Kaabi yaliyojiri, wasara rijalun min bani Salima, wakatoka wakaenda huku na huko watu katika Bani Salima, fattabauni, wakawa wananifuata wengine kunisikitikia na wengine kunilaumu. Faqalu li, wakaniambia, wallahi, tunaapa kwa jina la Allah, ma alimnaka adhnabta dhanban qabla hadha, sisi hatujakujua wewe Kaabi umefanya dhambi kabla ya hii, hatujajua hilo. Tulikujua ni mtu mwema, tulikujua mtu mwenye maadili. Leo kidudu gani kilichokupata? Shetani gani aliyekuvaa mpaka umefanya hili? Faqalu li, wakaniambia, wallahi, tunaapa kwa jina la Allah, ma alimnaka, hatujapata kukujua wewe, adhnabta dhanban, umetenda dhambi, kabla hadha, kabla ya hii, umefanya dhambi ya kutokwenda vitani, lakini pia kwa wanavyoona wao umedhulumu nafsi yako, umeeleza ukweli ambao umekuchongea, ukweli ambao umekutosa. Laqad ajazta, hivi wewe umeshindwa. Wanamlaumu sasa, laqad ajazta, hivi kweli umeshindwa, fi alla takuna atadharta, Kuwa angalau umetoa udhuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bima i'tadhara ilayhi almukhallafuna, kwa nyudhuru ambazo wametoa wenzako wale. Kuna wenzako takriban 80 wametoa nyudhuru, wamekubaliwa na wameomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo umeshindwa angalau lile kulifanya. Wanamlaumu, laqad ajazta, hivi umeshindwa alla takuna, kuwa i'tadharta ila rasulillahi, umetoa udhuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bima i'tadhara ilaihi, kwa namna ambayo wameitolea udhuru almukhallafuna, wale walioacha kwenda vitani wengine. Faqad kana, ilikuwa kafika, inakutosha wewe Kaabi, dhambaka, dhambi zako hizo ambazo za kusema uongo kama wenzako, ingekutosha istighfaru rasulillah. Wenzako wale walioongopa waliotoa nyudhuru, wengine hata si wa kweli, lakini mwisho wa yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameombea msamaha. Sasa nawe kama ungesema maneno hata kama si ya kweli, istighfari hii ingekusaidia. Wanamwambia maneno ya kumfanya azidi kuumia, azidi kusononeka. Wanamwambia faqad kana kafika, ilikuwa wewe inakutosha dhambaka, kwa ile dhambi yako ulioifanya ilikuwa inatosha nini? Istighfaru, kuombewa msamaha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, msamaha ile kuombea msamaha alikoomba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laka, kukuombea wewe. Si angekuombea kama alivyoombea wenzako, basi ilikuwa inatosha hiyo, wala ulikuwa huna haja wewe ya kutafuta useme ukweli ambao leo ukweli umekuweka kwenye kitanzi. Subhanallah, maneno yanauma, lakini pia yanauma zaidi kwa sababu haya angeamua kuyafanya pengine ingemwongezea tatizo. Ndio wanasema hatujapata kuona umefanya dhambi kabla ya hii wewe. Laqad ajazta, hivi kweli umeshindwa. Manake sio tu hatuja kuona umefanya dhambi kwamba wewe ni mtu mwema hutendi dhambi, lakini kama kuna siku uliofanya dhambi, basi leo umefanya dhambi kubwa mno. Umesema maneno ya kujitosa, umesema maneno ya kujiweka katika nafasi mbaya, umesema maneno yanakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akunyanyapae. Imekuwaje? Faqad kana kafika, ilikuwa inakutosha wewe dhambak, kosa lako ulilofanya inatosha kabisa istighfaru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lak. Qala, akasema Kaabi. Kaabi anaendelea kusimulia, fawallahi, naapa kwa jina la Allah, mazalu, hawakuwachakua wale jamaa ambao wakinilaumu, mazalu, hawakuwachakua, yuanibunani, wakiendelea kunilaumu, kunisusuwika, kunipachika maneno mazito mazito, hata aradtu, mpaka kama binadamu nilitaka an arjia, nirudi tena ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa akdhiba nafsi, nikajikidhibishe nafsi yangu, nikaseme hivi, ya Rasulallah, ile nilikwambia mwanzo mimi sikuwa na sababu yoyote ya msingi, niliongopa. Ukweli ni kwamba nilikuwa na udhuru, ndio maana sikuja. Yani nilifikiria kwamba nirudi nini, nikageuze, nikabadili maneno, nikafungue faili nyingine, sio ile. Namna wanaume walivyoning'ang'ania kunilaumu, namna walivyokuwa wananisusuwika kwa maneno mazito mazito. Anasema fawallahi, hapa kwa jina la Allah, mazalu, hawakuacha kuwa jamaa hawa, yuanibunani, wakinisusuwika kwa maneno magumu magumu, hata aradtu, mpaka mimi nikataka an arjia, kurudi, nirudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaseme mengine, an arjia, kurejea ila rasulillahi, kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ukadhiba nafsi, nikaikadhibishe nafsi yangu, nikaseme ya Rasulallah, mwanzo si nilikwambia nilikuwa sina shida yoyote? Mwanzo si nilikwambia sina udhuru wowote? Mwanzo nilikwambia uwezo nao, niliongopa. Ukweli ni kwamba nina dharura na hivi na hivi na hivi na hivi. Alitamani, alikaribia kufanya hilo. Kitu gani kilichomfanya hivyo? Ni namna wenzake walivyokuwa wanamlaumu ubwege aliofanya wa kusalimu amri kirahisi namna hiyo. Thumma qultu, kisha nikasema, thumma qultu lahum, kisha nikasema kuwaambia, hal laqiya hadha ma'iya min ahadin, hivi kuna aliyekutana na magumu kama haya mtu yoyote? Kuna mwenzangu yoyote amekumbana na ugumu wa kukubaliwa toba kirahisi? Msisahau kwamba kuna wale zaidi kama 80 wametoa nyudhuru, wengine wa kweli, wengine za kuchakachua, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu aliwapokelea ile sura yao ya dhahiri iliyoonekana. Ila huyu ndio aliosema ukweli ambao hatimaye umemtokea puani kama mnavyoona. Sasa hapa anawauliza jamaa zake, qultu lahum, nikawaambia, hal laqiya hadha, je, amepambana na hali ngumu kama hii, maya, pamoja nami, min ahadin, kuna yeyote? Anawauliza wale, pamoja na kuwa mnanilaumu, labda ningeongopa nami, lakini swali kwanza, hivi kuna yoyote kati ya wenzangu aliyokumbana na hali kama hii? Wamejibuje? Na baada ya majibu nini kinafuata? Tupate mapumziko mafupi, baadaye tutarejea kwenye darasa. Na ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tuendelee na darasa yetu. Swali lake lilikuwa Kaabi kuwauliza wanaomlaumu, hal laqiya hadha, je, kuna aliyekutana na hali hii maiya, pamoja nami, min ahadin, yeyote? Qalu naam, wakamwambia ndio, wako wenzako ambao wamepata shida kama hiyo, toba zao hazikukubaliwa, zimekwamishwa, wapo wenzako. Laqiyahu ma'ak rajulani, wamekutana na hali kama hii pamoja nawe watu wawili wengine. Qala mithla ma qulta, wamesema ukweli kama ulivyosema wewe, ukweli ukawakwamisha. Waqila lahuma, na waliambiwa mithlu ma qila laka, kama ulioambiwa wewe kwamba ondoka, subiri Mwenyezi Mungu atakavyokuamulia. Waqila lahuma mithlu ma qila laka. Qala qultu, amesema Kaabi, nikasema kuwauliza, man huma, akina nani hao waliopata mkasa kama wangu? Qalu, wakasema kuniambia, Murara bnu Rabii al-Amri, mmoja anaitwa Murara bin Rabii ibn Rabii al-Amri, hilo ndio jina lake, Murara bnu Rabii al-Amri, mmoja. Wa pili Hilal bnu Umayya al-Waqifi. Wawili hawa wamepata tatizo kama wewe, wamesema ukweli, ukweli ukawageukia. Wamesema ukweli, lakini ule ukweli ukawatokea pagumu. Afadhali kibinadamu ameona hayuko peke yake. Watu wasema msiba wa watu wengi ni harusi, madamu wengi, lakini kila unauliza, mimi sikupata hivyo. Bwana, sikia wewe umepita hapa, umepigwa X nyumba yako, mko mtaa mmoja, mstari mmoja, nyumba yako tu X, wenzako wote, mimi nimebeba mzee, wewe unaweza ukaendelea. Kwa nini iwe mie peke yangu? Inauma sana. Sasa na yeye ameona angalau ana wenzake wawili na yeye watatu, ni huyo Murara bnu Rabii al-Amri na Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Hawa na wao pia walipotubu kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu Alimwambia hapana, nendeni kwanza, Allah mwenyewe ataleta maamuzi kuhusiana na nyinyi. Qala, akasema Kaabi, fadhakkaru li rajulaini, ikawa umenitajia watu wawili hawa. Fadhakkaru li, ikawa umenitajia mimi rajulaini salihaini, watu wawili wema. Mimi Murara bnu Rabia al-Amri namjua na Hilal bnu Umayya al-Waqifi namjua, ni watu wema. Hata hawa nao wameingia katika matatizo, kumbe sio peke yangu. Kidogo lilimpa ahueni, lakini si ahueni ya kujisahau. Lakini usisahau huko nyuma aliombea, aliyasema tatizo limekuwa kubwa kwa sababu sina uswa, sina mtu wa kumuiga aliyefanya mambo ovyo kama mie. Lakini hapa amempata au amewapata, amempata Murara na amempata Hilal. Fadhakkaru li, wakawa wamenitajia rajulaini salihaini, watu wawili wema, kad shahida badran, wamehudhuria vita ya Badri na wamepigana. Sasa ikiwa hata watu wema kama hawa waliopigana vita ya Badri lakini bado wamefanya jambo lisilokuwa ndilo, basi si ajabu yangu mimi. Ikawa anajibarikia barikia, anajiliwaza liwaza kwa staili hiyo. Fihima, kwa watu wawili hao bwana, uswatun, napata kiigizo. Mtu akinisema nasema oho, sio mie peke yangu bwana, kuna na fulani na fulani na fulani. Qala, amesema Kaabi, famadhaitu hina dhakaruhuma li, basi nikapita. Hina dhakaruhuma li, walipowataja hao kwangu, yani baada ya hapo mambo yakaendelea. Wanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoa agizo au katazo, akakataza rasmi katika jamii husika, an kalamina ayuha athalatha, kuongea na sisi watatu. Akasema jamani, kuanzia leo mpaka hapo itakapotolewa taarifa nyingine, ni marufuku kuongea na Ka'b ibn Malik, na ni marufuku kuongea na Murara ibn Rabii al-Amri, na ni marufuku kuongea na Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Piga marufuku. Utaona dhahiri kwamba hawa watu walikuwa katika mazingira magumu. Famadhaitu hina dhakaruhuma li, yakaishia hapo, nikajiondokea. Wanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kalamina, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza watu wasiongee na sisi. Tumepigwa pande, tumekataliwa, tumetengwa. Ayuha thalatha min baini man takhallafa anhu, kati ya watu wale ambao walichelewa kwenda vitani, wengi walikuwepo wasiokwenda, lakini sisi watatu tumewekwa alama kwamba huyu na huyu na huyu marufuku kuongea nao. Ayuha thalatha, manake sisi watatu ndio makusudi yake. Hawa watatu jamani, msiongee nao. Min baini man takhallafa anhu. Qal, akasema Kaabi, fajtanabana nnasu. Aseme Mtume wa Mwenyezi Mungu tena, alafu watu watafute njia nyingine. Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa washapiga marufuku hawasalimiwe, wakaambia uliposemea mbali. Kuanzia hapo wakatengwa. Fajtanabana nnasu, watu wakatuepuka wakajitenga nasi. Au qala, au inawezekana alisema taghayyaru lana, wakatubadilikia watu, wakatugeukia. Taghayyaru lana, walitubadilikia watu. Hatta tanakkarat liya fi nafsi al-ardh, ile ardhi ambayo tunaishi Madina pale, mpaka ile Madina yenyewe nikaiona kama sio. So Madina mimi nimezoea, nasalimiana na watu, nauza, nanunua, nawajulia watu hali, tunacheka, tunaburudika, tunapata faraja. Leo sina hata mtu wa kumuuliza hali. Ndio pale aliposema hata tanakkarat li, mpaka ikabadilika badilika, nikawa sielewi elewi. Tanakkarat li fi nafsi nafsini mwangu ikawa sielewi elewi, al-ard, ardhi imenibadilikia. Fama hiya bil ardi allati a'rifu, haikuwa hiyo ndio ardhi ile ninayojua mie. Ardhi ninayojua mimi, salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kaifa haluka, nini nini. Hii ardhi ya kuwa naishi na watu ambao hawanisalimii, siwasalimii, hatujuani, hatuulizani, ardhi hiyo sio ile niliyoizoea mie. Ndio maana anasema hata tanakkarat liya fi nafsi, mpaka ikawa haieleweki nafsini mwangu al-ard, ile nchi husika. Fama hiya bil ardhi, sio ile nchi inayoijua mie, allati arifu, ambayo ninaijua. Tayib, nini kiliendelea baada ya hapo kuona mambo imekuwa mazito? Anasimulia mwenyewe Kaabi, falabithna ala dhalika, tukakaa katika hali hiyo watu watatu sie, 50 laila, siku 50 watu wametutulia ngumu. Wamesema vijana wetu wa kileo, watu wametukaushia, hakuna anayetusema, hakuna anayetuuliza, tukiuliza hatujibiwi, hali ngumu kuliko unavyoifahamu wewe. Fikiria jamii inawatenga, haina habari na nyinyi, watu wanafanya yao, nyinyi mmekaa pale kama mazuzu, labda muongee nyinyi wenyewe, mnakiongea kitu gani? Mna raha gani ya kuongea? Asema hatta tanakkarat liya fi nafsi al-ardu fama hiya bil-ardi allati a'rifu falabithna ala dhalika, tukakaa katika hali hiyo ya kutengwa 50 laila, siku 50 usiku na mchana taban. Fa amma sahibaya, ama wale wenzangu, wale wenzangu yule Murara na Hilal, fastakana waqaada, wao tena walinyong'onyea wakapata mdororo katika maisha yao, waqaada, wakaamua kukaa fi buyutihima, majumbani mwao, yabkiani, wakawa wanalia tu, hawana mpango mwingine. Wao waliamua hilo. Unatembea unafanya nini? Unakwenda muuliza nani? Na watu wamekusha kutilieni ngumu, hawana habari na nyie. Wenzangu walichoamua ni hicho, kukaa majumbani na wake zao wanalia, hawana habari. Unalia nini mume wangu? Kwa vyote watakuwa wamewaambia kilichotokea ni kadha na kadha. Ndio anasema fa amma sahibaya, ama wale wenzangu, fastakana, walinyong'onyea. Maanake istikana ni ile mtu kudhoofika ukavunjika nguvu, huna uchangamfu wa nafsi, umekupata mdororo, umedorora nafsi yako, huna nashat, unaona kila kitu ovyo tu. Fastakana, wakadhoofika kiasi fulani, waqaada, wakaketi, wakakaa, fi buyutihima, ndani ya majumba yao, yabkiani, wanalia tu. Ukenda unasikia vilio, ukenda unasikia vilio nini jamani? Huyo Murara ibn Rabia al-Amri, na huyu mwingine huyo Hilal ibn Umayya al-Waqifi, imekuwaje? Imekuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wanalia. Vilio vimetanda. Katika hatua za awali watu walidhani labda kumetokea tukio lisilokuwa la kawaida, mpaka watu wakawa wamevizoea hivyo vilio. Hii hali ndiyo iliyowahusu mabwana hawa, na bado kadhia yao inaendelea, lakini tumeona wazi kwamba hadi sasa wao ni watatu ambao wameguswa na wamekumbwa na hili janga. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie faraja, kwa sababu mwisho wa yote ni Waislamu wenzetu, mwisho wa yote hawa ni masahaba. Lakini hii ni ibra na ni mafunzo kwa wengine kwamba kuteleza, mtu akiteleza akifanya mambo sio, Uislamu hauna standardi za kwamba huyu atakuwa hivi, huyu hivi. Hata masahaba utaona jambo lao limewahi hivi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asitutie katika mitihani ya namna hiyo, lakini wale waliopata mitihani Mwenyezi Mungu awapatie njia. Karibu tena tuendelee Na kisa chetu kimekuwa sasa ni kisa cha akina Kaabi mpaka pale kitakapofikia mwisho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.